Nipo na Godfrey Mengele ambaye yeye pia ni mdau wa michezo hapa hapa mkoani Iringa, lakini pia amekuwa akiparticipate kwenye michezo mingi ambayo ya mashindano haya ya Iringa Super Cup, na yeye atakwenda kutuambia mtazamo wake kwenye hizi mechi ama toka mashindano yameanza mpaka yalipofikia siku ya leo, mtazamo wake upoje na nini ambacho kimemfurahisha zaidi kwenye mashindano haya. Bwana mkubwa, vipi bwana?
Kama kawa mzee wangu.
Tuambie sasa toka mashindano yameanza na mpaka leo yalipofikia, kitu gani ambacho umekiona na nini kimekufurahisha zaidi?
Kitu ambacho watu wanapaswa kufahamu ni kwamba hizi mechi ambazo tunakuja kuzishuhudia huku mtaani, tunakuja kuona vipaji halisi vya vijana hasa katika mchezo wa soka. Umekuwa ni mchezo wa kuvutia sana, lakini kiukweli tunashuhudia aina fulani ya mpira ambao unatamani hawa vijana watoke waende kupambania ndoto zao katika timu nyingine. Ni mashindano mazuri, mashindano makubwa, mashindano ambayo yanaendelea kukuza vipaji. Tunashuhudia vipaji halisi kama ambavyo nimesema. Kwa hiyo kiujumla mashindano haya ni mazuri. Mimi nimeyapenda, nimefuatilia mechi kadhaa ambazo nimezishuhudia moja kwa moja hapa Mlandege, za Gangilonga. Unaona yani hata kama timu inatoka lakini dhidi ya yule mpinzani wake unaona kabisa kuna distance fulani, hata kama ni kubwa, sio kubwa kiasi hicho. Ni timu tu hizi zinakosa wawekezaji, lakini pia zinakosa support katika maeneo ambayo yanatoka. Lakini kadi ambavyo tunazidi kwa waandaaji wanaozidi kuandaa mashindano kama haya, natamani pia hata tunakotoka hizi timu zinakotoka, basi wananchi katika maeneo hayo waweze kuzisupport michango yao. Unajua unakuja unakuta timu kila mchezaji anatoka sehemu yake, watokei kambini, unanielewa, hawali pamoja, hawazungumzi pamoja. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunavikosa ambavyo ilibidi tuanzie huku mtaani, kwa maana timu zinakotokea, unanielewa. Lakini jambo la pili, waandaaji wa mashindano. Waandaaji wa mashindano wako vizuri, unaona namna ambavyo kanuni zinazingatiwa, lakini pia unaona namna ambavyo tunashuhudia waandaaji mzuri umetulia, kila mmoja anajua majukumu yake yako hapa, yako hapa. Tunajua kushuhudia timu ambazo zinajua kuingia kila hatua. Kwa hiyo ni mashindano mazuri. Natamani hata wale ambao wanafanya scouting kwenye hizi timu kubwa ambazo zina under 20, sio under 17, waje waangalie vipaji vya hawa vijana huku. Tusiangalie tu ile mikoa ambayo imezoeka kila siku. Kwa mfano kama hawa Young Stars bwana, wana bonge moja wa wachezaji, yani wana wachezaji wazuri sana. Angalia Maliasili, yani unaona timu imefungwa, lakini aliyemfunga amemzidi, lakini hajamzidi sana, lakini vipaji vipo. Mimi naamini mwanzo wa mashindano haya ndio mwisho wa mashindano haya haya, lakini mwanzo wa mashindano mengine makubwa ambayo tunazidi kuyashuhudia. Tulikuwa na Kihesa Simba Super Cup, ulishuhudia namna ambavyo mbungi limepigwa. Tumekuwa na Iringa Super Cup, umeshuhudia namna ambavyo mbungi linapigwa. Tunakwenda kwenye ligi ya mkoa, sio ligi ya wilaya. Kwa hiyo bado tunatamani vijana waendelee kupewa support ili tufike kule ambako tunatakiwa. Vipaji vingi havifiki maeneo makubwa zaidi ama hawaendi mbali zaidi, kwa sababu hakuna scouting ambayo inakuja kufanyika huku moja kwa moja, kwa maana ya kuwatoa wachezaji huku na kuwapeleka kule ambako wanataka. Kwa hiyo mashindano likitoka shindano hili tusikae muda mrefu, tuandae shindano lingine. Najua uchumi wakati mwingine sio mzuri, lakini tunapaswa kuendelea kufanya vitu hivi ili tuendelee kuionyesha dunia kwamba Iringa pia tuna wachezaji. Tuna mchezaji kwa mfano kama Clement Mzize, katokea wapi? Katokea Iringa. Leo unaona mafanikio yake. Na nielewe. Kwa hata wachezaji wengine nimeona kuna mchezaji anaitwa Toti. Umeona namna ambavyo anacheza. Unajiuliza Choti anaitwa Choti. Unajiuliza kipaji kama hiki kwa nini kinaishia kwenye vumbi? Kwa nini haendi kwenye timu kubwa? Kwa hiyo chama cha soka ya Iringa, hebu wafanye kitu kwa ajili ya vijana.